Sana yametokea katika miaka mitatu. Sasa tuiangalie miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Magufuli, miaka mitatu ambayo tunaweza kusema ilikuwa miaka mitatu ya kuthubutu, lakini vile vile ilikuwa miaka mitatu ya kutekeleza. Kwa hiyo katika miaka hii mitatu tena, kama kuna jambo serikali yetu tukufu imelifanya kwa kasi na tutapaswa tuendelee kuona misingi yake ili tuliendeleze, basi ni ukusanyaji wa mapato. Sasa hapa nisikae sana, mnafahamu kwamba tumetoka wastani miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunakusanya chini ya trilioni 1 kwa mwezi. Nafikiri ukiangalia zile takwimu wakati fulani ilikuwa bilioni 800, 810, lakini wastani unakuja kwenye 850. Sasa kuna jedwali hapo tunaonyesha kwamba nchi yetu imemove kutoka kukusanya takriban milioni 850 kwa mwezi, kwa kweli tumekwenda mpaka trilioni 1.3. Na kuna mwezi mnafahamu tulifika mpaka trilioni 1.5, 1.6, karibu mara mbili ya tulichokuwa tunakusanya. Yaani leo Tanzania ukizungumzia viwanda tena sio historia, sio story. Vitu vinaonekana. Lakini pia ukiacha matrekta, Tanzania tumefika hatua ya kuzalisha vigae. Haya ndo matrekta huku tunasema, lakini Tanzania leo baada ya miaka mingi ya kuagiza kutoka nje, tunazalisha vigae katika nchi hii, na kama mnavyoviona ni vya kisasa kabisa. Zamani ulikuwa ukienda kununua vigae unatajiwa nchi, siwezi kuzitaja hapa, si ndio? Hichi bwana cha nchi fulani. Sasa vyote unavyoviona hapo ni made in Tanzania. Tanzania ya viwanda tayari inaonekana. Tuna kiwanda cha dawa za binadamu kimeshaanza na vingine vingi vinakuja. Hivi ni vile vikubwa vikubwa. Lakini Tanzania leo tunazalisha juisi mbalimbali, mnafahamu hili, na kwa kutumia kabisa. Katika kipindi hiki tumeitekeleza miradi mikubwa na ninyi mnafahamu. Kwa mfano, tumenunua ndege. Tumenunua ndege hizo, jumla tutakuwa na ndege mpya 7 katika nchi hii. Mpya 7. Sasa kuna mhandisi mmoja akajaribu kudodosa, oh, sio mpya, sio za wapi. Sasa kama kuna sehemu ananunua ndege za zamani hizo za kwake, si ndio? Sisi tumenunua ndege mpya 7 na kutoka viwandani, na wataalamu wetu wamethibitisha, na wote wengine mshaanza kuzionja. Tumeshaleta ndege 4 mpaka sasa, lakini niwape tu taarifa, siku chache zijazo, huu ni mwezi Novemba, wakati wowote mwezi Desemba tunashusha ndege nyingine 2 aina ya Airbus 220-300, na nimeonyesha hapo baadhi ya muonekano wa hizo ndege. Hizi zitakuwa ni ndege mbili zinabeba abiria zaidi ya 130 katika mwendelezo wa mageuzi katika sekta hii ya anga, sekta ambayo watu wengi walikuwa wanalalamika, nchi gani haina hata kandege. Leo tumeleta mandege, sio tena kandege. Kwa hiyo tunaleta Airbus 2 mwezi ujao, lakini hatujamaliza. Mwaka mmoja ujao kutoka sasa, yaani Oktoba 2019, tunashusha tena ndege nyingine ya ndoto zenu Boeing Dreamliner ya pili. Katika hiyo hiyo kufanya mambo makubwa ambayo viongozi wote wa nchi zote duniani zilizotoka kuwa maskini na kwenda kuwa nchi za ulimwengu wa kwanza na nchi zenye uchumi mkubwa waliyafanya. Na kimsingi tumeanza kutandika reli ya kisasa kwa kiwango cha standard gauge. Ni reli ambayo tuna vipande viwili vya kwanza kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na kipande cha pili kimeshaanza kutoka Morogoro kwenda Makutupora Dodoma. Mpaka sasa tumefikia asilimia 30, na bado ahadi yetu ni ile ile, kufikia mwakani Desemba 2019, mwaka mmoja ujao, treni ya kwanza. Na hii reli niwakumbushe, ni treni ya umeme. Kwa kufikia Desemba mwakani, mwaka mmoja kutoka leo, treni ya kwanza ya umeme itatoka Dar kwenda Morogoro. Wakati tunasubiri.
Kazi inaendelea na hivi tunavyozungumza watu wako site. Ni mradi ambao ungeusoma kwenye historia ungesema tusubiri miaka 100, lakini ndani ya miaka 3 tumeahidi na tumetekeleza. Sijamaliza. Tunakwenda Ulaya huko tunashangaa shangaa magorofa, tunashangaa maflyover. Kwa mara ya kwanza Tanzania katika historia ya nchi hii tena tumekamilisha flyover ya kwanza katika nchi hii. Sasa kama kawaida kuna mabingwa, kuna flyover, kuna interchange, kuna exchange, kuna daraja. Cha msingi ngoma iko pale Tazara. Sasa wewe uite flyover, ukatae sio flyover, unapita na mnaona wale ambao wanatumia kwa hakika kabisa ni daraja la juu ambalo limeleta mageuzi makubwa katika usafiri katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini hatujamaliza. Tunapozungumza hapa, kazi kubwa inaendelea eneo la Ubungo na kazi kubwa itafuata mara tu baada ya hiyo maeneo mengine kama Uhasibu, Chang'ombe na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Ninachosema, hii ni miradi ambayo kwa watu wenye fikra fupi katika miaka hii mitatu tusingeweza kuwa tumefanya. Kwa ni jambo ambalo tulipongeze na tuwahamasishe wale wanaotekeleza badala ya kuwabananga na kuwakatisha tamaa. Nisizungumze miradi mingi sana, lakini kuna mradi wa Stiegler's Gorge mnaufahamu, ni mradi wa umeme mkubwa kuliko umeme wote tukiunganisha kwa sasa unaozalishwa nchini. Nao tumeanza maandalizi ya kuutekeleza, mkataba wake utasainiwa wakati wowote mwaka huu, lakini kwa sasa kazi kubwa inayofanyika ni maandalizi